Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Epi kutoka katika taasisi ya Edukea. Utakuwa nami katika somo la uraia na maadili, na leo tutajifunza mada yetu mpya inayohusu utamaduni. Tunavyozungumzia kuhusu utamaduni, ni zile taratibu ambazo jamii fulani imeweza kujiwekea kwa lengo la kuweza kufuata au kuongozwa na mila na desturi hizo. Vile vile wanatuambia kwamba utamaduni ni mfumo mzima wa maisha ya watu fulani, jamii au nchi wenye mila na desturi zao za asili au imani. Kwamba utamaduni ni mfumo mzima wa maisha ya watu katika nchi fulani au katika jamii wakifuata mila na desturi mbalimbali zao za asili au imani yao. Utamaduni huanza kutofautisha kati ya jamii moja na jamii nyingine, vile vile huweza kutambulisha na kuwaunganisha watu wa jamii mbalimbali. Pia wanatuambia kwamba utamaduni hutambulisha na kuwaunganisha watu wanaoishi katika jamii fulani kupitia mambo kadhaa ama mambo mbalimbali kama vile lugha, chakula, nguo, nyimbo, michezo pamoja na mila na desturi za sehemu husika. Pia anaendelea kutuambia kwamba utamaduni unaonyeshwa na watu jamii fulani katika familia, jamii au taifa. Vile vile tukija kuzungumzia kuhusu utamaduni wa Mtanzania, baada ya kuangalia dhana ama vitu ambavyo vinajumuisha utamaduni wa jamii fulani, anasema kwamba utamaduni wa Mtanzania ni mfumo wa maisha ya Mtanzania, jinsi anavyoishi kwa kufuata mila na desturi, jadi na imani ambazo zipo katika jamii yake. Hiyo ndiyo dhana ya maana halisi ya utamaduni wa Mtanzania. Vile vile anaendelea kutuambia kwamba utamaduni ama Tanzania kuna makabila zaidi ya 120 ambayo yanaiwakilisha ama utambulisha Tanzania au nchi yetu, na kila kabila huwa na utamaduni wake. Pia anasema kwamba umuhimu wa utamaduni wa Mtanzania katika jamii. Je, utamaduni ni muhimu kwa Watanzania kwa sababu zipi? Wanasema kwamba cha kwanza, umuhimu ni alama ya umoja wa kitaifa, kwamba utamaduni wa Tanzania ni moja ya alama ya umoja wa kitaifa. Pia ninawapa Watanzania kitambulisho cha jamii, kwamba mnapokuwa mnaonyesha tamaduni zenu kwa mavazi ama chakula ambacho kinaweza kula, uweza kuwatambulisha watu katika jamii ama uweza kuwatambulisha Watanzania kwamba hawa ni Watanzania kutoka jamii ya watu fulani. Vile vile unasema kwamba ukuza uhusiano mzuri na kirafiki kati ya watu katika jamii. Vile vile utamaduni unaweza kukuza uhusiano mzuri kati ya watu pamoja na watu wengine katika jamii. Pia inasaidia jamii kuthamini mafunzo mazuri ya kiutamaduni na kuhifadhi maliasili za taifa. Vile vile pia kuzungumzia kuhusu utamaduni wa Mtanzania, umuhimu mwingine wa utamaduni wa Mtanzania ni inasaidia jamii kuthamini mafunzo mazuri ya kiutamaduni na kuhifadhi maliasili ya taifa. Hiyo ni baadhi ya umuhimu wa utamaduni. Tutaenda kuangalia vipengele ama vielelezo mbalimbali ambavyo vinaonyesha utamaduni wa Kitanzania. Kama kuna mambo mengi ya utamaduni wa Kitanzania, ikianza na lugha, kwamba kila jamii huwa na lugha ambayo inaweza kuzungumza ili waweze kukamilisha mazungumzo yao, hutumia lugha fulani katika kuwasiliana. Kwa vile vile forodha, tukizungumzia kuhusu forodha tunamaanisha ushuru unaotozwa katika bandari. Vile vile mila na miiko, kwamba kila jamii inakuwa na mila zake pamoja na miiko yake mbalimbali. Mfano, katika jamii zingine unaweza ukakuta watoto au watu wengine, watu wenye mimba hawaruhusiwi kula vyakula, hawaruhusiwi kula mayai, namaanisha wakiwa wajawazito. Vile vile kuna baadhi ya vyakula vingine ama kuna vitu vingine hawatakiwi kushiriki. Vile vile tukizungumzia kuhusu michezo, kwamba kila mila ama kila tamaduni huwa inakuwa na michezo yake, kumaanisha ngoma za asili na kadhalika. Hucheza mila zao, hucheza ngoma zile kwa lengo la kutambulisha jamii yao na kadhalika. Vile vile sanaa na ubunifu, kwamba kila jamii inakuwa na uwezo wake katika kubuni kitu ama kutengeneza kitu fulani. Mfano, kama tulivyoweza kusoma katika kipindi kilichopita kuhusu Dhana ya ubunifu katika kufikia malengo. Mfano katika kabila la Wamakonde tukasema wanaongoza kwa kufanya shughuli za uchongaji wa vinyago. Hiyo ni moja ya utamaduni ama mambo ambayo wanayafanya. Vile vile tutaanza kwa kuangalia kipengele cha kwanza tukizungumzia kuhusu lugha, ambacho ndio kipengele kikuu na kinachotumika sana. Wanasema lugha ni mfumo wa mawasiliano unaotumiwa na watu wa jamii fulani, jamii, taifa na kadhalika. Kwamba lugha ni mfumo wa mawasiliano ambao unatumiwa na watu wa jamii fulani ili waweze kuwasiliana ama ili waweze kukamilisha mawasiliano yao. Vile vile kwamba lugha hutumia sauti, ishara na maneno kufikisha ujumbe. Kwamba lugha huweza kutumia sauti pamoja na vitendo ili waweze kukamilisha mazungumzo yao. Vile vile wanatuambia kwamba nchini Tanzania lugha kuu ni Kiswahili na Kiswahili ni mojawapo ya lugha rasmi ya Tanzania, kwamba Tanzania lugha kubwa inayotumika ni lugha ya Kiswahili na Kiswahili ndiyo lugha rasmi ya Tanzania. Vile vile wanasema kwamba Kiswahili huonyesha utamaduni wa Mtanzania kwa njia nyingi, kwamba Kiswahili huweza kuorodhesha ama kutaja utamaduni wa Mtanzania kwa njia nyingi. Njia ya kwanza nasema ni njia inatumika kama dhana ya kiutamaduni ya kitambulisho cha kijamii kwa Watanzania wengi, kwamba mtu anapozungumza Kiswahili akiwa ameenda nchi nyingine inaweza kumtambulisha yeye mwenyewe kwamba huyu mtu utamaduni wake ama anatoka Tanzania. Vile vile anasema inatumika kukuza utamaduni na kufanya kazi kwa bidii, kwamba lugha ya Kiswahili huweza kutumika kukuza utamaduni na kufanya kazi kwa bidii. Vile vile inatumika kupitisha mila, miiko, maadili na maadili kwa vizazi vyote. Vile vile anasema inakuza roho na ushirikiano. Pia anasaidia kuingiza nidhamu na tabia njema kwa watu, kwamba hayo ni baadhi ya ama hizo ni baadhi ya umuhimu wa lugha ya Kiswahili. Tuangalie mambo yanayoathiri utamaduni wa Mtanzania. Kuna mambo mbalimbali ambayo huweza kuathiri utamaduni wa Mtanzania, na mambo haya huweza kusababishwa na sababu mbalimbali. Tukianza na kitu cha kwanza ni maendeleo ya sayansi na teknolojia. Kama tunavyojua kwamba maendeleo ya sayansi na teknolojia yameweza kuharibu ama kuathiri zaidi utamaduni wa Mtanzania. Vile vile tunaambia kwamba baadhi ya mambo ya tamaduni za kigeni ambazo zinakiliwa kwa urahisi kutoka nje ya nchi ni pamoja na lugha, mitindo ya kuvaa, mitindo ya kula, sherehe, upendo pamoja na mahusiano. Kumbe maendeleo ya sayansi na teknolojia yameweza kuathiri pakubwa utamaduni wa Kitanzania kupitia kuangalia tamaduni za nchi za kigeni na vile vile Watanzania kuweza kuiga katika vitu mbalimbali kama vile lugha, kuacha kuzungumza lugha yao na kuanza kuzungumza lugha ya nchi nyingine, mfano Kiingereza. Baada ya mtu kuzungumza Kiswahili anaacha na kuanza kuzungumza lugha ya Kiingereza. Vile vile mitindo ya kuvaa, kwamba kuna nguo zingine hazifai ama hazina maadili kwa Watanzania, hivyo baadhi ya watu au baadhi ya Watanzania waweze kuiga mitindo hiyo ya nguo. Vile vile mitindo ya kula, kwa kuacha kula vyakula vya asili. Vile vile jinsi sherehe pamoja na upendo na mahusiano. Vile vile kitu cha pili kinachoathiri ni pamoja na mabadiliko ya mazingira, kwamba mabadiliko ya mazingira na yenyewe yamechangia pakubwa kuathirika kwa utamaduni. Pia ukuaji wa lugha ya Kiswahili, kwamba lugha ya Kiswahili inapokuwa inazidi kusambaa na watu wengi wanaweza kujifunza, imeweza kupelekea watu wale kuacha kuzungumza sana lugha zao. Vile vile kitu kingine ni kuongezeka kwa mwingiliano wa mataifa mbalimbali, kwamba nchini Tanzania kitu kingine kinachoathiri utamaduni ni kuongezeka kwa mwingiliano wa watu kutoka mataifa mbalimbali, kwani nchini Tanzania kuna watu kutoka sehemu mbalimbali. Vile vile anasema kingine ni vyombo vya habari vya kijamii na teknolojia za mawasiliano. Pia kitu kingine ambacho kimeweza kuharibu utamaduni wa Mtanzania ni pamoja na vyombo mbalimbali vya habari vya jamii pamoja na vyombo ama teknolojia mbalimbali za mawasiliano.
Mfano, kwa sasa simu ama watu waweza kutumia simu janja au maarufu kama smartphone kwa ajili ya kufanya shughuli zao mbalimbali, na simu zile zinaweza kusababisha mtu akaweza kuangalia ama kusoma vitu mbalimbali na kuweza kuiga ama kuangalia video nyingine ambazo hazifai na hazina maadili, hata kupelekea maadili ya sehemu ama maadili ya Mtanzania kuzidi kuporomoka. Tuangalie njia mbalimbali za kukuza mila na desturi za Kiafrika. Wanasema ya kwanza, njia ya kwanza ni pamoja na kukuza lugha ya asili kwa kila jamii ya kabila nchini Tanzania, kwamba ili tuweze kukuza mila na desturi tunatakiwa tukuze lugha ya asili ya ambayo tunaizungumza katika jamii kwa kuzungumza mara kwa mara, kwa kuzungumza lugha ya kabila letu ili tuweze kukuza utamaduni wa Tanzania. Vile vile kitu cha pili ni kukusanya na kuhifadhi mila na desturi, kwamba tunatakiwa tuzihifadhi mila zetu na desturi zetu, tusiweze kuzivunja wala kuzikeuka. Pia kitu kingine nasema ni uundaji wa vituo vya urithi wa kiutamaduni, kwamba tunatakiwa tuunde vituo mbalimbali vya urithi vya kiutamaduni ili tuweze kurithisha kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Hapo ndipo mwisho wa mada yetu. Tutakamilisha mada yetu kwa kufanya zoezi kwa ufupi, ambalo swali la kwanza linasema utamaduni ni nini? Tumeweza kujifunza dhana au maana halisi ya utamaduni. Hivyo katika swali hili tutatakiwa kueleza dhana au maana halisi ya utamaduni. Vile vile swali la pili linasema orodhesha vipengele vitano vya utamaduni. Katika swali hili tutatakiwa kuorodhesha vipengele vitano vya utamaduni kama ambavyo tumeweza kujifunza katika kipindi chetu. Vile vile swali la tatu nasema taja mambo matatu yanayoathiri utamaduni wa Mtanzania. Tumeweza kusoma mambo mbalimbali ambayo yanaweza kuathiri utamaduni wa Mtanzania. Hivyo katika swali hili tutatakiwa kutaja mambo matatu ambayo yataathiri ama yanaathiri utamaduni wa Mtanzania. Hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu. Asanteni, tutaonana kipindi kingine.
Purchase your tracks today.